Hapa kwenye Personality of the Week, ladies and gentlemen, tupo na Juma Sharobaro, Mzaramo wa wapi?
Kisa msanga.
Msanga.
Msanga. Mzaramo wa Msanga. Haya, tunazungumza naye kuhusiana na mambo mengi sana. Irene Tili anatusikiliza sasa hivi, anasema huyu bwana Juma ananichekesha sana. Okay, ulikuwa unazungumzia issue ya vitu feki, alafu unasema kwamba kitu kama kinatengenezwa na material kwa mfano kuna nguo ambazo zinakuja OG tunazifahamu, alafu watu wanachukua wanaenda China, wanawaambia unaona kama hii nitolee kama hii lakini ya bei rahisi, alafu anapigiwa zile ta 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 ta, anakuja nazo anauza kwa bei rahisi. Ile ambayo ni yenyewe OG inauzwa labda 30,000, yeye anatuzia 10,000. Unasema hiyo sio fake, Juma?
Majanga sielewi.
Majanga Juma anakuambia.
Eti majanga. Kwa hiyo tafsiri ya fake kwako ni nini? Tafsiri ya fake.
Tafsiri ya fake kwangu ambayo ni yani ipo ya ukweli, halafu wanafanya hiyo ubora sio mzuri, mzuri, sio mzuri, yani ukitumia itabuma kabisa ghafla.
Haibumi, lakini sio ile yenyewe. Kama ni nguo unavaa ina rangi kama ile ile, lakini sio original material yake. Hiyo ni
Kama hiyo uliosema wanatengeneza kwa ajili ya watu wa hali ya chini, lakini kuna zinazotengenezwa kwa ajili ya watu wa hali ya juu. Sasa ile ya watu wa hali ya chini ndio umesema ndo fake.
No, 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 no. Simaanishi hiyo. Yani uliosema ile rangi itachuja haraka,
eh.
yani sio fake nafikiri vile vile.
Sio fake ni nini sasa?
Kwa sababu bei chini yani inalinganisha na material sio nzuri.
Ni
Na ile rangi, material ya rangi vile vile sio nzuri. Kwa hiyo ikitumiwa rangi itatoka ghafla.
Kwa hiyo tunaihitaji ile. Sio fake. Tuiiteje sasa?
Ni material. Tuite.
Ni kitambaa cha kawaida.
Ya kiwango cha chini. Ulituambia unaweza kuimba pia eh?
Kwa unataka imbe sasa hivi?
Vipi tena unasubiri Yesu arudi?
Ngoja, ngoja ataimba.
Una mengine? Mimi nataka kusikia Juma akiimba bana.
Ataimba kwanza. Live performance kwa unataka okay.
Live performance jamani.
Perform kidogo alafu vingine atamalizia baadaye.
Tededede. Hebu tusikie Juma twenzetu.
Ngoma hiyo ngoma inaitwaje?
Inaitwaje kwanza?
Ngoma ya?
Huo wimbo.
Yeah, huo wimbo wako unaitwaje?
Unaitwa Mchepuko na Alibaba. Ni wimbo wangu wa mpya kabisa wa Kiswahili ya kwanza.
Okay.
Ya.
Umefanyia studio gani?
Sijafanya, yani sijawahi kuonyesha kwa hii ya mara ya kwanza.
Ipo hii ni mara kwanza
Yeah.
Kwa ni exclusively.
exclusive kabisa kupitia Weekend Breakfast ya East Africa Radio.
Wow.
1 2 twende.
2, 3. Let's go.
Naangalia maneno kidogo.
Okay.
Lyrics kwa hiyo.
Eti
Anaangalia lyrics. Juma Sharobaro, ladies and gentlemen, just give a clap for him.
Mchepuko Alibaba, watu wanajificha kucheza, wanachimba, wanasonga, wanasukuma kufanya ubaya, kutokidhia na kutomaliza na kutotafuta ajira,
Wow.
Oh.
kutoshikia na kutofikia na kutoelewa kwa kina.
Ooh.
Wanaocheza wachepuko na Alibaba, oh yeah, wanacheza ngoma ya msanga.
Wanaocheza Alibaba cheza
Msanga.
Msanga cheza
Wanaocheza wanachoka, wakakata, wakamaliza, wakapumzika, wakatulia.
wa yeah.
Wow. Mchepuko na Alibaba.
Huu ni nusu ya wimbo, kuna nusu ya mwingine, yani itakuwa tofauti sana na aya ya kwanza.
Okay.
Ya, nitaimba baadaye.
Taimba baadaye. Yes, safi safi sana.
Mchepuko na Alibaba exclusive kwenye Weekend Breakfast, ladies and gentlemen. Mwana Afrika Mashariki unatusikiliza ukiwa pale Nairobi, Kenya. Lakini pia ukiwa pale Uganda, Kampala unatusikiliza muda huu, ukiwa popote duniani www.eastafricaradio.com. Kama uko China pia pale nadhani unatusikiliza vizuri. Wanasema China ukikaa kwenye internet nusu saa haifanyi kazi tena, unaondolewa. Ni kweli?
Nikikaa kwenye mtandao.
Yaani uruhusi kutumia internet zaidi ya nusu saa.
Kwa nini?
Wanasema hivyo.
Eti kwa nini?
Ndio nataka leo uclear vitu ambavyo tunasikia kuhusiana na China.
Utuambie.
Unajua wengi hatujafika China, tunasikia story sana na wanatudanganya sana, ni kweli?
Ni ajabu sana.
Haijai kutokea.
Yani kuna michezo fulani ya APP ambayo iko hot sana katika China ambao watu wote inakaribia milioni 200 watu wanacheza.
Oh.
Kwa hiyo
Ukisikia milioni 200 msikilizaji usishangae, China wako bilioni 1 na nusu, imagine.
bilioni 1.5 watu ndio.
Kwa hiyo milioni 200 ni sehemu tu ambayo ni kama Tanzania 7.
Yeah. Kwa hiyo vijana wengi ambao chini ya umri wa 18 wanacheza hiyo.
Okay.
Kwa hiyo inasababisha wao hawasomi vizuri.
Ah.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna sera ambayo inatoka kutoka China kwamba inalazimisha akicheza kwa masaa 2 inabidi
Inazima.
ikome.
Inagoma.
Yeah. Kwa hiyo hii ni kwa watu fulani, watu kadhaa, yani kwa madhumuni fulani tu.
Ah. Ah, okay.
Uliosema ni watu wowote wa China
Wote kwamba uwezi kukaa kwenye internet cafe nusu saa ukimaliza nusu saa inajifunga.
uongo.
Ah, okay.
Ni Juma bwana, uongo.
Leo ni kama na host hiyo kipindi cha Sema Kweli.
Okay. Issue nyingine ni kwamba wanasema kwamba nyinyi kule kwenu hamna WhatsApp wala mitandao hii ya kijamii mingine kama Facebook. Mna Facebook yenu kwa sababu hamtaki kabisa watu waharibu tamaduni zenu.
Yeah.
Ni kweli kwamba hamna WhatsApp ukiwa China?
Tunayo WeChat, inaitwa WeChat.
Ah.
Yani katika China sasa hatuna haja ya kuchukua hela. Yani tukienda maduka yoyote tunachukua simu tu kulipia na yani kufanya mambo yoyote, kulipia dukani, kununua tiketi, kulipia hoteli, yani kununua nani bahati nasibu au
Ah. Kila kitu simu.
Kila kitu ni kupitia simu.
kila kitu kipo, kununua vitu. Na sasa ukinunua kupitia mtandao, yani vitu vitakuja ndani ya saa moja, ya itasafirishwa hapa nyumbani.
Labda ni ili issue, hii issue ya WhatsApp, Grayson, ni issue ambayo nadhani kama wiki moja zilizopita ama mbili walikuwa wanaizungumzia sana. Wanaelekea kwenye uchaguzi. Wanaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wanapoelekea kwenye uchaguzi kuna muda ambao unafika kidogo wana reduce yale matumizi. Kwa kuna muda WhatsApp inakuwa slow sana na kuna muda haifanyi kazi kwa muda. Kuna namna wanavyo WhatsApp iko.
Kwani ipo? Hawana kabisa.
Yani WhatsApp kwetu ina
Ipo.
Yeah.
function chache sana kuliko tunatumia WeChat.
Yeah. Yeah.
Yani WeChat una function zote yani imefunika maisha yetu mzima.
Ah. Ah.
Yani ukilipia unatumia WeChat au ama Alipay. Yeah.
Ah.
Yani WhatsApp ni kuchat tu.
Yeah.
Alipeni ya yule nani, yule nani.
Alibaba.
Mwenye Alibaba huyu ni tajiri mkubwa China. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ma Yun. Ma Yun.
Mawin.
Yeah.
Anaitwa nani bana, jina lake tunalifahamu sisi.
Si ndio umeshaambiwa na Juma.
Ma Yun.
Juma anachanganya bana Juma.
Yeah. Ah.
Ya, nikimkumbuka nitakwambia bana, wewe mwenye Alibaba ni nani? Anaitwa nani?
Ma Yun.
Labda anavyo pronunciate eh. Ya, lakini
Inaweza kuwa ni.
Ah, Alima.
hivyo ndo tunamfahamu.
Alma, yeah.
Kwa hiyo
Yani Alibaba kwa China ni tofauti sana na Tanzania.
nini maana yake?
Alibaba ni yule ambayo ni mtajiri, lakini hapa ni mtapeli. Yani sijui kwa nini.
Aje sijaelewa.
Eh?
Wapi ni tapeli?
Tanzania nilipokuja hapa wanasema Kariakoo kuna Alibaba wengi na matapeli wengi.
Ukiitwa Ali.
Au
Okay, hebu tuambie tofauti ipi ya kimaisha, kwa sababu tunasema kwamba unapohama kwenye nchi, hasa unapoenda kwenye nchi kama ni nchi ya bara, unaenda bara jingine, unabadilisha mazingira mpaka tamaduni. Unakuta watu wana utamaduni mwingine, kuna vitu ambavyo kule China ni ajabu, lakini huku kuna vitu vya kawaida. Kuna vitu kule huku ni vya kawaida, lakini kule China ni vya ajabu. Ulivyoingia Tanzania, maisha yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni marahisi? Kuna mshikaji wangu alienda China akasema alipata tabu sana kwenye kula. Vyakula mnavyokula kule wanaona kama man, ni ngumu kwa Mwafrika aliyezoea. Ulipata tabu?
sijapata taabu, lakini kuna tofauti kweli kama chakula. Sisi tunakula kila aina chakula tofauti, kuna upishi tofauti. Na hapa nilipokuja hapa ni kuku, samaki, nyama ya ng'ombe, mbuzi na mboga mboga mchicha kama hiyo tu.
Mboga mboga.
Basi. Yani hamna nyoka sili kweli.
Hamna nyoka nyoka nini?
Lakini nakula chura. Yeah.
Chura ni hao wa kawaida au kule chura tofauti?
Yani vyakula vyote ni aina tofauti, upishi tofauti. Yeah.
Sema mnakula sana nguruwe kule kuliko chakula kingine chochote China.
Vyakula wote tunapenda.
Chakula maarufu kule ni nini? Huku kwetu ni ugali. Ugali ndo maarufu. Vipo vingi lakini ugali. Kule kwenu chakula maarufu ni nini?
Aina zaidi ya milioni.
Oh, vyakula ambavyo vinapendwa sana.
Zote, yani zote tunapenda. Nikikualika kuja kwangu utajua.
Lini sasa unanialika? Mbona unanialika lini?
Kwa hiyo nataka mwaliko saa hizi Bishosta.
Ngoja kwanza.
Siku moja.
Juma, unataka kunialika lini? Sasa Juma.
Alafu nataka kueleza kidogo, yani sisi tunaweza kula ile nani kaa au lobster kama hiyo, lakini nilipokuja hapa nagundua ni ajabu sana, yani mnasema hiyo ni wadudu, yani mnaogopa kula hiyo.
Hata kumshika, watu wanaogopa hata kumshika.
Yeah.
Sasa Juma, umeshakaa, umeshajua Kiswahili vizuri kabisa. Na wewe ni Mzaramo wa kule Msanga. Sasa una mpango gani? Utatafuta mwenzio huku kwetu ama una girlfriend wa huku kwetu ama inakuwaje? Ushaenda Msanga.
Subutu.
Ah, tafadhali niache.
Sio Bwana Juma.
Sinaongea na Juma lakini mbona hiyo?
Tuambie ukweli Bwana Juma.
Napenda cha upepo.
I like your honesty, man. Nimependa umekuwa mkweli.
Lakini hata kwani hata kwetu si wapo kina cha upepo?
Eh?
Wapo kina cha upepo huku kwetu.
Anaweza akanenepa huku akipata maisha ya Kichina yale. Akigonga gonga vyura vyura kama watatu wanne, anakuwa na chura kweli.
Yani kama hiyo watanikandamiza sana.
Wanakandamiza sana nini?
Alijua wewe alikufundisha Kiswahili amekuharibu sana.
Man. Sasa kwa hiyo Juma umepokea mambo yote ya kwetu, umepokea vyakula vyetu, umepokea lugha yetu, umeongea, ila watoto wenye chura umekataa.
Lakini wowowo umekataa. Kweli umekataa wowowo.
Kwa kadri muda unavyoenda, nafikiri maoni yamebadilika kidogo. Yani naweza kujua uzuri wa wowowo kidogo.
Hold on. Umewahi kudate Mtanzania au mtu wa rangi nyeusi?
Eh?
Umeshaikuwa kwenye mahusiano na
Na mtu mweusi?
Nina marafiki wengi wa Tanzania.
mahusiano ya kimapenzi.
Kimapenzi bado, yani mimi bado mtoto. Moyo wangu ni mtoto.
Juma, una miaka mingapi? Mbu ache hizo.
Moyo wangu.
Moyo wako bado ni mtoto.
Moyo bado mtoto.
Yeah, kwa hiyo
Okay.
Though kwa China mambo hayaanzi mapema kama sisi. Unajua sisi tunasiki tuko nyuma, kwa hiyo tuna overtake vitu vingi sana, tunapita shortcut nyingi sana. Okay.
Moyo wa Juma ni mtoto, wacha usukume damu baba.
Nataka hii interview niitumie sana kwa upande wangu kuijua China, kwa sababu tuna mahusiano mazuri na wao, na huwezi jua kesho unaweza kusikia niko kwa kina Blaza.
Mimi mwenyewe naanza ananialika nyumbani.
Tunagonga zetu vyura na watoto vimbaumba wanahitaji cha upepo.
Cha upepo. Na kina cha upepo.
Okay, wanasema kwamba ukiwa na ngozi nyeusi China ni kitu cha ajabu.
Kwa kadri hiyo muda unaendelea, sasa watu wa nchi za nje wengi zaidi mno wamekuja China. Kwa hiyo kabla, yani muda wa zamani, labda ni jambo la adimu.
Okay. Adimu kuonekana.
Yeah. Sasa imekuwa kawaida. Watu wengi wameenda China kujifunza na kufanya kazi.
Okay. Okay, Skola una swali kwa nani? Kwa sababu mimi yani mdogo bado moyo wake.
Moyo wake ni mdogo. Pengine labda Juma, hilo jina ulopewa na namna ambavyo umeweza kulitumia hasa kwenye mitandao. Kwa mfano mimi nimekufahamia Instagram na kumbuka nilikudm na nini na nini. Nataka nijue umepata faida kiasi gani mpaka sasa hivi kwa namna ulivyojibrand kupitia social networks, lakini pia kuna wakati gani inakuwa ni ngumu wewe kuanza kuwa maarufu, nini kinachokusumbua?
Hamna kuzingua. Yani kwangu mimi faida ni mimi nafurahi kufanya hiyo. Yani katika China sasa kuna vijana ambayo kuna jina la night, zaidi ya 90s, zaidi ya 90, ambayo ni watu ambao wanazaliwa baada ya 90.
90, yeah.
Yeah.
1990s.
Ndio.
Yeah.
Hawa watu huwa wamepewa hiyo label, how to say, majina ya, yani wao hawapendi, wanapenda uhuru na wanapenda
Ukishindwa Kiswahili tumia hata Kichina, utaelewa.
yeah, wana
Kwa hiyo waliozaliwa tangu miaka 1990 kuja huku wako kwenye
ndio, 90 hadi 20. Yeah, wanapenda kufanya mambo yao bila kujali hela au fame au nini.
Ehe, ehe. Ehe.
Okay.
Yani wanajitolea kufanya mambo yake.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo kama mimi napenda kufanya hiyo, labda itakuja faida au fame au nini, hiyo itakuja baadaye. Kwa hii ni ya kimaumbile. Madhumuni yangu ni kuendeleza Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah,
Okay.
Oh, okay.
na ni kama hiyo. Na vile vile tumefanya hiyo mashindano ya kuingiza sauti. Naona ni sauti yako ni nzuri sana.
Aha, asante.
Yeah. Kwa hiyo tunakaribisha sana mhudhuria hiyo shindano ili tutapeleka watu 10 kwenda China kufanya kazi.
Ah, okay. Ah.
Ndio.
Baba. Baba. Baba, twende baba. Oh.
Sasa Skola, upo hivyo unaishi Tanzania unakula wali.
Tutatuelekeza namna ya kufanya baadaye.
Ukienda kula chura utakuwaje?
Ah.
Sitapata, utaondoka kwenye ile nani. Kwa hiyo nimefurahi sana kufanya interview na Juma kiukweli, kwa sababu sijui ku experience Mchina ambaye anaongea Kiswahili kiasi hiki. Unajua kuna watu ambao wanasikiliza nje, muda anaweza akasema no, huyu sio Mchina bana. Anaweza akawa pita Facebook kule .com/EA Radio Scholar.
Wapite Facebook pale.
Pita na maswali ya Facebook kule wanasemaje, tuweze
Yes. Yeah. Kumruhusu atuperformie wimbo nyingine, amesema ni chorus nyingine tena na ubeti mwingine wa Mchepuko na Alibaba. Ngoma yake mpya na exclusive kabisa imesikika hapa kwenye Star Africa Radio kupitia Weekend Breakfast. Maswali yako mengi sana Juma, acha nianze kukusomea maswali ambayo umeulizwa hapa kutoka kule Iringa. Anasema wewe ni kama moja kati ya jamii ya watu wa kule bara la Asia. Anashauri nini Korea Kusini kwa kuwa ni majirani zao? Anasema Jumapili njema. Ni Korea Kaskazini nadhani yeye ameandika Korea Kusini, lakini ni Korea Kaskazini ya Kim Jong Un.
Korea Kusini Kaskazini.
Maswali ni nini?
Eti unashauri nini Korea Kaskazini?
Pengine una ushauri nini?
Ninashauri nini?
Wewe umesema unataka kuwa nani?
Unahitaji kujifungulia dunia, kujifungulia macho.
Kufungua macho.
Kufungua macho.
Yeah, kwa sababu nchi yao ni kama sio open.
Ah.
Okay. Sawa. Lakini huyu anaitwa Deodatus Rwekiza wa kule Nyunkumbu Geita. Swali lake kwako Juma ni kwamba changamoto zipi unazokutana nazo katika kujifunza lugha ya Kiswahili mpaka hapo ambapo pia umeshafikia mpaka sasa hivi?
Jinsi ninavyojifunza.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kujifunza Kiswahili?
Wakati nilipojifunza katika China, hamna Watanzania wengi kuongea pamoja nao. Kwa hiyo kuongea ni tatizo.
Ah, okay.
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 Tunajua jinsi ya kuandika na kufanya mtihani tu.
Ah.
Yeah, kwa hiyo hatujui kuongea vizuri.
Ah.
Wakati nilipofika hapa Tanzania kuongea na Watanzania, nikagundua tofauti katika nilichojifunza katika China.
Ah.
Okay.
Yeah, tofauti kubwa.
Okay.
Fidel Castro kutoka kwa Mlatie kule Mboko Mfukeni Moshi anamuuliza umetumia muda gani kujua Kiswahili? Anasikiliza Weekend Breakfast sasa hivi. Tafadhali tunaomba Juma tupe majibu.
Miaka miwili. Miaka 4.
Minne.
Ah, okay.
Jamaa anakataa, oh balaa, huyo Mchina noma. Ni Kulwa Saidi kutoka Mbezi Beach. Alafu huyu mmoja amecheka, alafu akasema Juma anachekesha sana I say. But Scholar ni kweli akioa mbongo atakuwa anachura kweli. Okay, mwingine anaitwa nani huyu? Anaitwa okay. Anasema Juma aje Moshi tumpe lafudhi ya huku itampendeza sana chali yangu by Alpha Fraternus toka Moshi nampata Sharo man.
Okay.
Okay. Juma umeshatembelea maeneo gani ya Tanzania?
Nchi nzima.
Ushatembelea nchi nzima?
Yeah.
Umetisha kweli, unaipenda Tanzania, unaipenda.
Yeah, sure.
Pidoji ametuma swali lake kutoka Mbagala Sako. Itimisi amejifunza Kiswahili au kazaliwa hapa Tanzania? Na ukijulia hapa hapa, naomba kujua kwa hilo ni kwamba hajazaliwa hapa, amejifunzia China kidogo na huku, na una miaka miwili sasa Tanzania.
Amejifunzia China.
Yeah.
Yes, ana miaka miwili hapa Tanzania. Prosper Luena kutoka Mwenge pale yuko pamoja na sisi, asante. Lakini huyu mwingine anasema kutoka kule Mererani, je, Sharo umeanza kujifunza Kiswahili muda gani? Nadhani umeshalijibu hilo. Lakini mwingine anasema kwamba anaitwa nani? Sanja Hatwabi. Asante pia. Anasema nimependa sana huyo jamaa, ni noma sana, ametisha, anakopa big up sana.
Asante.
Lakini ni kitu gani kilikusukuma kuweza kujifunza lugha ya Kiswahili? Francis Doto kutoka Mgeta kule Morogoro anauliza ni nini hasa kilichokusukuma wewe kuweza kujifunza lugha ya Kiswahili?
Kuanzia nilipokuwa shuleni, shule ya msingi, yani tabia yangu ya kujifunza lugha imekuwa kubwa sana, hamu ya kujifunza lugha. Kwa hiyo nilipojifunza Kiingereza nikapata tuzo nyingi. Baadaye wakati wa ninapochagua hiyo kozi nikaamua kuchagua lugha tu. Kwa hiyo nikakutana hiyo Kiswahili ambayo ni yani sijawahi kusikia. Ya, na Wachina wote hawajawahi kusikia vile vile. Kwa hiyo nikagundua hii labda ni njia moja vizuri kwangu kujiendeleza vile vile. Kwa hiyo nikachagua lugha Kiswahili.
Kwa kumbe Kiswahili ipo kwenye nani, kwenye mtaala wa masomo kule China kwa baadhi ya vyuo.
Kwa hiyo napenda. Ya, vipo vyo vitatu.
Ambavyo vinafundisha Kiswahili. Ah, wow. That's nice. Bana, muda unatukimbia sana. Juma, la mwisho ambalo unataka kusema kabla ya kwenda kutuimbia, tumalize. Lolote ambalo unataka kusema wale ambao wanakusikiliza.
Unatamani kuambia Watanzania, mashabiki zako, fans wako, watu ambao umekuwa kufanya nao movement kwenye mitandao ya kijamii, maana kuna ambao wanasema tunamuona bwana hivi na hivi na hivi, unazungumza nao nini?
Nunua tiketi ya Star Times.
Ah, okay.
Kuna maudhui mazuri mbalimbali. Okay, hii kwanza.
Ah, kweli pia.
Wewe ni PR mzuri.
Nyingine, yani napenda Tanzania na Tanzania kuna mambo mbalimbali mazuri, rasilimali nyingi sana.
Okay.
Ni wakati nilipokuwa China, watu wote wa China wanasema Tanzania ni kama ipo ile nani nyasi ya mbuga ya wanyama tu, hamna ni kitu kingine. Nilipofika hapa ni nzuri sana Tanzania, sio ni tofauti.
Ah, okay. Kwa watu wanajua huku ni wanyama tu wanaishi.
Ni mbuga ya wanyama.
Waambia shika adabu zao.
Yani
Kule hakuna, anasema huku ni nyasi tu kwenye mbuga, hakuna rasilimali nyingine. Kwa hiyo alipofika huko akuta hali ni tofauti, tuna madini, tuna nini, tuna vitu
Ah, okay. Ah, okay.
kuna ghorofa ya juu vile vile.
kibao.
Teknolojia inaendana na dunia.
Sawa sawa, hatuko nyuma
Ya.
Eh bana,
Kenya.
Ndio.
asante sana kwa kutusikiliza, asante kwa kusikiliza East Africa Radio. Mimi naitwa Grayson Gideon. Jumapili nyingine ni siku pia, kesho pia ni siku, vipindi vinaendelea hapa. Taarifa habari itafuata kutoka East Africa Radio.
Nifuate page yangu ya Juma Sharobaro kwenye
Okay, Juma
Instagram.
Instagram.
Sharobaro kule Instagram. Tumalizie kwa kuimba.
I am 1 2 3 Juma, let's go.
Mchepuko Alibaba wanafanya watu
Ngoja angalie lyrics.
tena tena. Mchepuko Alibaba, watu wanajificha kucheza, wanachimba, wanasonga, wanasukuma kufanya ubaya, kutokidhia na kutomaliza na kutotafuta ajira, kutoshikia na kutofikia na
Oh.
Nakuto
kutoelewa kwa kina.
Yeah.
kina
Wanaocheza wachepuko na Alibaba
cheza Alibaba
wanacheza ngoma ya msanga.
cheza
Kwa msanga unapopenda.
sanga cheza
Wanaocheza wanachoka, wakakata, wakamaliza, wakapumzika, wakatulia.
choka kata u yeah. Ah, haya bana.
Juma Sharobaro.
Hakuna nyingine, sentensi moja tu naimba.
Okay, twende.
Ehe, nyingine nyingine nyingine.
Mchepuko Alibaba wakakutana ana kwa ana, jifunzana, fundishana, kupendana, wakalala pamoja.
Ehe. Baba u na
Ah, Juma.
Aya, endelea, nitapost kwenye page yangu ya Juma Sharobaro.
Aya.